Na hili ndilo jambo la mwanzo, ma yusalu bihi alabdu fi qabri. Tukikuchukua wewe ulipokuwa hautikisiki tena, hautazami tena, haupumui tena, hauzungumzi tena, la harakata lak wala sukun, umeondoka kwenye huu ulimwengu, tumekuweka kwenye mabega yetu, tukaenda mpaka makaburini, tukakushusha ndani ya kaburi, tukakuweka ndani ya mwanandani, tukashusha mchanga, tukaondoka zetu. Pale tulipoondoka, jaaka almalakan, watakuijia malaika wawili, Munkarun wa Nakir. Wakifika pale watasema fayuqidunak fayuqidanik, watakukalisha chini wote, utakaa kitako. Thumma, kisha baada ya hapo watasema man rabbuk, ay man ma'buduk, ni nani uliyekuwa unamwabudu? Ni nani uliyekuwa unajinyenyekeza kwake yeye? Ni nani uliyekuwa unamrushia shutuma zako na mashtaka yako na lawama zako? Nani uliyekuwa unatarajia kheri kwake fi dunia, duniani? Wanakuambia swali la kwanza, man rabbuk, ni nani mola wako? Ni nani uliyekuwa unamwabudu kwenye dunia ile ulikotoka kwenye starehe zako? Man rabbuk. Idha kana alabdu mu'minan wa muslima, mtu akiwa ni mu'min, kama ni muislam, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah. Mu'min wa kweli atasema rabbi Allah, maabudi huwa Allah, nayemwabudu na niliyekuwa namwabudu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mu'min wa kweli. Lam yatadarra linnas, hakujinyenyekeza kwa watu, hakudhalilika kwa viumbe mashayatini wala majin wala authan wala alandad, alinyenyekeza kwa Allah subhanahu. Litakuwa jambo lake njepesi, atasema rabbi Allah, mola wangu ninayemwabudu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.